Lakini nina imani Jackie amevumilia vitu vingi sana,
Vitu gani sasa Wastara?
vitu vingi sana. Yaani siwezi kumuingilia kwa ndani, ila ninachukua mfano wangu mimi, ninachukua mifano ya baadhi ya wasanii ambao walishawahi kuniletea kesi zao kwenye ndoa.
Mm. Mm.
Ushaelewa vizuri. Nazichukua zile namchukua na yeye, naweka na yale mapicha picha ambayo mimi ameshapitia.
Mm.
Nakuja kugundua wanaume wote ambao sio wasanii tunaoolewa nao wanakuwa na akili hii moja.
Mm.
Yaani ameshindwa japo amezaa naye watoto, lakini kuna uvumilivu ambao mtu huwezi kuvumilia. Mimi nilishindwa na ndoa miezi miwili tu baba.
Eh?
Miezi miwili niko hospitali nimeshaolewa.
Mm.
Miezi miwili niliokaa kwenye ndoa nilikimbia mwenyewe.
Ndo.
Ndio naishi na mwanaume ambayo mwanaume nimeishi naye kwa miezi hii miwili.
Mm.
Japo toka nilipoolewa mpaka siku naondoka nilikuwa nimetimiza miezi minne kwenye hiyo ndoa.
Okay.
Ni muda mfupi sana.
Kwa hiyo ulishakaa kwenye ndoa miezi 4 tu?
Miezi minne na kumjua mwanaume miezi miwili.
Eh?
Ina maana yani mume na mke katika hiyo ndoa nimekaa miezi
Miwili.
4. Ni kwamba siku alionioa baada ya wiki niliondoka kwenda India hospitali.
Mm.
Kwa hiyo nilivyorudi tayari kule nishamaliza miezi miwili. Kwa hiyo nilivyorudi hii miezi ya mwisho miwili nilishindwa. Na katika kitu kikubwa sana ambacho kinafanya ndoa iteteleke ni uaminifu tu.
Ati?
Uaminifu katika mahusiano.
Okay.
Nikisema uaminifu utakuwa umenielewa.
Yeah.
Kuchanganya wachumba au kuchanganya, una wanaume watatu wanne, una wanawake watatu wanne, au kila mwanamke anayekujia mbele yako unasomba, umeshanielewa, bila kuangalia hisia za mwenzio.
Mambo Asha.
Mimi nilikuwa nalala chumba hiki, mwanaume wangu anaingiza mwanamke chumba hiki.
Mm.
Mimi niko ndani, huku nje anaingiza tu, anaingiza mmoja kwa siku, anaweza kuingia wanawake watatu. Niko ndani mule mule. Mwingine atalala naye kwenye ofisi, mwingine anaenda kulala naye chooni.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, leo kwenye PTV Tanzania ni kwamba nimekuja kupiga story na dadangu Wastara kama mnavyomuona mbele yako akiwa amependeza kweli kweli. Nimekuja hapa baada ya Wolper kuweka wazi kwamba kwa sasa ameamua cut off mambo ya ndoa yake, yani kuachana na mme wake ambaye ni Rich Mitindo. Sasa kuna ujumbe ambao Wolper aliandika kuwajuza Watanzania wote kwamba yeye na mme wake wameachana. Sasa twende moja kwa moja nikusomee mtazamaji ujumbe ambao aliuandika Wolper, kisha twende tupate maoni kutoka kwa Wastara. Sasa Wolper aliandika hivi, anasema kwamba hello mashabiki zangu, marafiki na Watanzania wote mnaonitakia mema. Ni kwa masikitiko mengi sana mmekuwa mkinitumia message, linki na clips mbalimbali huku mkinishauri, kuniombea na kunitia moyo. Nimepokea message nyingi zote kwa moyo wa shukurani sante tu. Anasema kwamba nimepokea message zenu zote kwa moyo wa shukurani sana, na Mungu awabariki wote mnaonitakia mema na hata wale wenye nia tofauti na njema pia mbarikiwe. Lakini naomba niwatoe wasiwasi na mashaka juu ya furaha na amani ya moyo wangu. Mimi na mzazi mwenzangu Rich, yani Baba P, hatupo pamoja, yani tumeachana. Nipo kwenye process za mambo ya taraka, hivyo mashauri yote na huruma juu ya mambo yanayoendelea na mzazi mwenzangu msiyalete kwangu tena. Ni mtu ambaye yupo huru kufanya chochote kinachompendeza, yani Rich yupo huru kufanya jambo lolote ambalo linampendeza. Anasema kwamba na hii niseme tu, si kwa ubaya, haijalishi mtapokeaje wengine, lakini maisha halisi ya ndoa yangu nayajua mimi na mwenzangu. Kwa hiyo tubaki kuheshimiana kama wazazi na kulea watoto wetu, lakini swala la mahusiano ya ndoa hilo halipo, yaani kwamba ndoa ni na nini haipo tena. Mwisho kabisa anasema kwamba nawapenda sana na shukuru kwa message zenu nyingi za kunitia moyo kutokana na mambo mnayoyaona huku, lakini niwaambie tu mimi nipo sawa na muache kunihusisha na mambo yanayoendelea kwa mzazi mwenzangu kwa sababu hayanihusu na nisingependa kuongelea hayo. Sasa twende moja kwa moja mtazamaji uweze kupata na kuona maoni ya dada yetu Wastara analipi la kuzungumza baada ya Wolper kuweka wazi kwamba na mume wake wameachana, au sio? Wastara huyu hapa anakwenda kuzungumza ndani ya PTV Tanzania.
Ndoa sio kifo.
Ndoa ni nini hasa?
Sio kifo. Yaani ukishakufa umeenda. Ndoa ni makubaliano ya watu wawili, mke na mume. Ina maana mnaweza mkaachana, mtu huyu akasonga mbele na mtu mwingine, na wewe akasonga mbele na mtu mwingine, tofauti na kifo. Kifa umeenda. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza, lakini kesho na kesho kutwa kwa kuta kuna uwezekano wa wao kurudiana.
We
Ila yote kwa yote, sisi wasanii tunakutana na vikwazo vingi sana.
wasanii
Hasa wanawake, kwa sababu tunachukuliwa tofauti.
kivipi?
Kivipi? Ni kwamba kwanza tunaonekana wasanii. Yaani nikisema msanii, mtu anakuoa lakini anakuchukulia wewe ni msanii mpaka katika yale maisha ya ndani, maisha ya ndoa.
Yaani mnasanii.
Ina maana yeye anaweza kuwa si mwaminifu kwa zana tu ambazo anakupa wewe, na kwa mtizamo wake tu yeye unavyomjia kichwani ndivyo atakavyokutuhumu. Kwa hiyo wewe utaishi kwenye mateso yake yeye, kwa sababu alikuzania kitu fulani. Kwa hiyo ina maana Jackie hawezi kusema mangapi ambayo amekutana nayo, lakini kwa mimi ninavyojua, ambaye nimepitia mahusiano nikiwa msanii tayari, changamoto ambazo nimezikuta kwa wanaume ni kuwa wanapoteza imani kwanza kwetu, alafu kingine wanahisi kama tunavunia majina yetu, wanahisi kwamba tunajifanya yani katika nyumba kwamba mwanamke ni mkubwa kuliko mwanaume, umeshaelewa vizuri, na wanahisi kwamba sisi tunajiona tunaweza kutafuta pesa kuliko mwanaume, unaelewa? Kwa hiyo hayo mambo peke yake yanaita changamoto kwenye ndoa peke yake.
Okay.
Ina maana unakuwa wewe unayeolewa hujui yule anakuoa kwa malengo gani. Anakuoa ili ajenge ndoa, amekupenda, vyovyote itakavyokuwa mtaendelea kuishi pamoja, au amekuoa ili asapoti kitu chake kifike sehemu fulani, au amekuoa kwa ajili ya kuonyesha watu
Okay. Jamani mwenzenu nimeoa huku.
nimeoa, nimemuoa mtu fulani. Kwa hivi vitu vyote unapokuja kufuatwa au unapokuwa kwenye mapenzi ambayo yako nje ya ndoa, huwezi kuvijua, sababu siku zote mtu mbaya huwa anakuonyesha picha nzuri ili uingie kwenye laini.
Okay.
Umeshanielewa? Lakini nikimwangalia Jackie naona kabisa yani alishakubali yani kwamba mimi natakiwa niolewe niwe na familia yangu. Kwa sababu kama angelikuwa si mtu wa kukubaliana na hii ndoa singezaa. Ushaelewa? Singezaa, yani kazaa mtoto wa kwanza, kazaa mtoto wa pili. Utasema kwamba ni mtu ambaye hichi kitu alipanga achane na mume wake. Sio kweli. Ina maana kwa uelewa wangu, tena narudia, msababishi wa kuua hii ndoa Rich ana asilimia kubwa sana kwamba yeye ndio alosababisha hii ndoa ife. Umenielewa vizuri? Lakini nina imani Jackie amevumilia vitu vingi sana,
Vitu gani sasa Wastara?
vitu vingi sana. Yaani siwezi kumuingilia kwa ndani, ila ninachukua mfano wangu mimi, ninachukua mifano ya baadhi ya wasanii ambao walishawahi kuniletea kesi zao kwenye ndoa. Ushaelewa vizuri? Nazichukua zile namchukua na yeye, naweka na yale mapicha picha ambayo mimi ameshapitia. Nakuja kugundua wanaume wote ambao sio wasanii tunaoolewa nao wanakuwa na akili hii moja, wanatuweka tofauti, hawatuchukulii kama binadamu wa kawaida ambao tuna hisia, tunaumia, umeona, tunaishi maisha ya kawaida, tunaishi maisha ya kupenda, umeelewa, tunachukia kama hivyo, tunahitaji furaha, yani hawahisi hivyo.
Wanahisi tu ni kwamba wewe mtu uko busy na mambo yako, uko busy kujiproud, uko busy sijui kujionyesha onyesha, uko busy kufanya kazi zako. Hawachukulii kwamba nawe unahitaji time ya kuwa kwenye mahusiano, ya kuenjoy na mtu wako. Hawachukulii time hiyo, wanakuchukulia wewe ni mtu wa kusaka hela muda wote. Haupati hata ile time ambayo unakuwa uko na mwenzio mnazungumza mambo yenu yanayowahusu nyinyi wawili. Muda wote mtazungumza mara biashara, mara sanaa, mara yani hivyo. Yani kwamba una mume lakini mume yule hamna topic ambayo ya kwenu nyinyi ya kiromantic. Umeona? Muda wote unawekwa busy tu. Kama vile wewe umeingia kwenye ndoa ili kumfanya mtu awe milionea au umeingia kwenye ndoa kumfanya mtu ajulikane kwenye jamii, lakini sio umeingia kwenye ndoa kujipa furaha. Mtu yote anayeingia kwenye ndoa kitu cha kwanza anakitazama ni furaha. Mpaka anapoamua kumkubali mtu ni kwamba yeye moyo wake umesharidhika kuwa na yule mtu, hata kama amemuona na mapungufu kabla hajamuoa, lakini yale mapungufu ameona anayamudu, ndio maana anakubali. Lakini kukubali ni moyo wake uwe na furaha, lakini mwisho wa siku unakuta kwamba vitu vinaenda kubadilikia ndani. Ina maana hata kama Wolper amesema tuachane, basi kuna vitu ambavyo yeye binafsi havipendi, pengine walishakubaliana toka mwanzo, bwana kitu hiki usifanye, usifanye, ukifanya tunaachana, na huyu naye kitu hiki usifanye, usifanye. Sasa unajikuta pengine alichoambiwa asifanye ndo kakifanya tena, kakifanya na kakifanya.
Okay.
Umeona? Binti wa watu ameshindwa, ushanielewa?
Sawa.
Yaani ameshindwa japo amezaa naye watoto. Lakini kuna uvumilivu ambao mtu huwezi kuvumilia. Mimi nilishindwa na ndoa miezi miwili tu baba.
Eh?
Miezi miwili niko hospitali nimeshaolewa. Miezi miwili niliokaa kwenye ndoa nilikimbia mwenyewe.
Ndo.
Ndio naishi na mwanaume ambayo mwanaume nimeishi naye kwa miezi hii miwili. Japo toka nilipoolewa mpaka siku naondoka nilikuwa nimetimiza miezi 4 kwenye hiyo ndoa.
Okay.
Ni muda mfupi sana.
Kwa hiyo ulishakaa kwenye ndoa miezi 4 tu?
Miezi 4 na kumjua mwanaume miezi 2.
Eh?
Ina maana yani mume na mke katika hiyo ndoa nimekaa miezi
Miwili.
4. Ni kwamba siku alionioa baada ya wiki niliondoka kwenda India hospitali. Kwa hiyo nilivyorudi tayari kule nishamaliza miezi 2. Kwa hiyo nilivyorudi hii miezi ya mwisho miwili nilishindwa.
Lakini ulikuwa unaonaje mahusiano yao Wolper na Rich Mitindo, namna wa tangu wafunge ndoa, lakini pia muda waliokaa pamoja mpaka wamebahatika kuzaa mtoto mmoja
Mmoja wawili.
ya wawili wale watoto?
Wamezaa watoto wawili. Mimi kiukweli nilipenda kwa sababu Jackie muda mrefu alikuwa anatamani awe na watoto. Muda mrefu alikuwa anatamani kuingia kwenye ndoa, lakini kwake hakuwa amepata mume sahihi. Na alivyokuja kumpata Rich ni watu ambao walikuwa wamemechi vizuri kabisa sana.
Walimechi eh?
Yaani walimechi kwa sababu namwangalia Jackie Wolper jinsi alivyo mwenyewe, pia lensi yake anavyovaa na Rich jinsi alivyokuwa, ni watu ambao walimechi vizuri tu. Umeona? Na ilipofika wakati kwamba ameshaolewa, amempata mchumba na hadi wameoana, mi kiukweli yani nilifarijika tuseme, nilifurahi pia, na kila alipokuwa akizaa mtoto wa kwanza, wa pili, binafsi yangu nilikuwa napata raha zaidi kwa sababu napenda kumuona mwanamke mwenzangu ndoto yake inatimia. Pia napenda kumuona mwanamke mwenzangu akiwa kwenye ndoa ya furaha. Kwa hiyo mimi moja kwa moja sikulitafsiri kwamba huyu katika ndoa kuna nini kinaendelea, kwa sababu maugomvi gomvi na vitu vidogo vidogo kwenye ndoa havikosekani. Umeona? Lakini kikubwa nilichokuwa nakitafsiri katika kichwa changu kwamba yule mwanamume ni mwaminifu, yule mwanaume ni bora zaidi kati ya wanaume wote ambao Jackie anawafahamu, na ndio maana akakubali kuolewa naye. Kwa hiyo ana vitu ambavyo Jackie anavistahili kuvipata kutoka kwa yule mwanaume, na yule mwanaume ana hivyo vitu vya kumpa Jackie, ndio maana wakafika mwafaka wa kufanyaje, wa kuoana. Kwa hiyo ina maana ikitokea mistake ndogo ndogo wanaweza kuzimaliza, lakini kila mmoja anaridhika na mwenzie. Umeona? Kwa mimi nilivyokuwa na tafsiri nyuma ya pazia. Yaani nikimaanisha kwamba wakati wapo kwenye ndoa yao na wana furaha, japo mambo mengi, maneno mengi nimeyasikia, vitu vingi yani, unaelewa? Lakini mwisho wa siku sikutarajia kuona kwamba wameachana kwa wepesi.
Na katika kitu kikubwa sana ambacho kinafanya ndoa iteteleke ni uaminifu tu.
Ati?
Uaminifu katika mahusiano.
Okay.
Nikisema uaminifu utakuwa umenielewa.
Yeah.
Kuchanganya wachumba au kuchanganya, una wanaume watatu wanne, una wanawake watatu wanne, au kila mwanamke anayekujia mbele yako unasomba, umeshanielewa, bila kuangalia hisia za mwenzio.
Mambo Asha.
Mimi nilikuwa nalala chumba hiki, mwanaume wangu anaingiza mwanamke chumba hiki. Mimi niko ndani, huku nje anaingiza tu, sio anaingiza mmoja kwa siku, anaweza kuingia wanawake watatu. Niko ndani mule mule. Mwingine atalala naye kwenye ofisi, mwingine anaenda kulala naye chooni, mwingine analala naye kwenye chumba cha wageni, ili mradi tu kwamba ile heshima kwamba huyu ni humu ndani kuna mwanamke, kuna mke, haipo. Kwa hiyo ikishafika hatua mtu kwenye uaminifu wa mahusiano anatia doa na akashindwa kulifuta doa lake, basi hakika hiyo ndoa hata kama yule mwanaume alikuwa bilionea haiwezi kudumu.
Kwa uaminifu ndio kila kitu kwenye ndoa.
Ndio kitu cha kwanza kwenye uhusiano wa mpenzi mchumba. Hiyo sio shida sana,
Kwenye uchumba sio shida.
sio shida sana, kwa sababu kila mtu nafikiri alikuwa anakaa kwake, umeona. Lakini kwenye ndoa wote mnakuwa mwili mmoja, kitanda kimoja, mambo yenu mamoja, kila kitu ni pamoja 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 pamoja, naelewa. Kwa hiyo pale mnakuwa mmeshaamua, mimi wangu huyu na huyu wangu huyu, ushaelewa?
Wanasema kufa na kuzikana.
Hiyo kufa na kuzikana na kila kitu, yani mmeshaamua kwamba mimi hapa nimefunga break na huyu naye nimefunga break. Kwa hiyo unapoingiza watu wengine kuchangia kwenye ndoa yako, ina maana wewe haukuwa tayari kwenye ndoa. Kwa hiyo sasa, kama haukuwa tayari, kwa nini nipoteze muda kuwa na wewe ambaye haukuwa tayari? Nenda karukeruke. Ukimaliza kurukaruka, kama nina nafasi ya kukupokea nitakupokea, lakini kama sina nafasi utakuwa umechelewa. Basi utakuwa umechelewa tu, ina maana anza ukurasa mpya na watu wengine. Lakini unapotaka kuingia kwenye ndoa, lazima ujue kwenye ndoa unafuata nini.
Okay, ngoja kwanza.
Umeona?
Kwani kuna watu wengine ambao wanaingia kwenye ndoa lakini hawajui kwamba ndoa ni nini?
Hawajui maana ya ndoa, wanaume kwa wanawake hawajui maana ya ndoa. Hajui kwenye ndoa anafuata nini. Hajui anaweza akatoa ushauri gani inapotokea kwenye tatizo la ndoa. Hajui control zake za mipaka yake yeye mwenyewe, kwamba mipaka yangu mtu akifanya hivi, akifanya mpaka hapa anashindwa. Hajui kupeana masharti katika mahusiano yao, nini kisiwepo, nini kiwepo. Ushanielewa? Yeye anaingia, ina maana ana mauzauza, anaenda kuyafumua hapo hapo katikati ya ndoa. Lakini ilikuwa ni mtu kwanza kumsoma tabia zake, japokuwa hawezi kuzionyesha zote. Ukishamsoma, angalia wewe ndoa unaifuata au unaitaka ile ndoa kwa sababu gani? Unaolewa fashion, unaolewa watu wajue mke wa mtu, au unaolewa tayari wewe uko tayari kuolewa, kuishi na mume, kufa na kuzikana. Kwa hiyo kuna watu wanaolewa kama fashion, kuna mtu anaolewa ili watu wote wajue kama kaolewa, labda atapata heshima.
Kwamba jamani, Asha kaolewa leo,
Ehe, na kuna mtu ambaye yuko tayari kupambana na ndoa kwa njia zozote, kwa jambo lolote lile, japo naye huwa ni binadamu, kwa sababu inaweza ikafika sehemu ameyavumilia mengi, ikafika sehemu akashindwa kuvumilia kama binadamu mwenye kinyongo, akaona yeye nimevumilia hapa basi. Umeona, huyo huyo ambaye anakuwa yuko tayari, ina maana anakuwa ameshapambana kadri ya uwezo wake, ameipambania sana ndoa yake, lakini mwisho wa siku bado ile ndoa inakataa kubaki sehemu yake, ndio unamkuta anachukua maamuzi. Ina maana pengine sisi hatujui, pengine from day one wameoana kulikuwa kuna matatizo katika ndoa yao, lakini sisi kwa nje tunaona watu wanaongea vizuri, wanacheka hadi nafikia hatua wanazaa watoto wawili, mshanielewa, wanacheka. Na ukimwangalia Jackie alikuwa yuko wazi kabisa, yaani ni mtu ambaye alimkubali mume wake na alikuwa anampenda sana, sijui lakini hivyo, yani ni mtu ambaye alikubali kuacha kila kitu,
akampokea Richi.
kila kitu alikubali kuacha, akampokea mume wake, na alikubali tena, akaja akakubali kuwa mama, kuwa mtafutaji pesa, unaelewa? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya familia yake. Lakini leo huwezi kumwambia eti akae kwenye ndoa Kwa sababu yeye ni msanii, akiachwa dunia nzima itakayemcheka utamuongelea vibaya. Wakati anayeteseka ni yeye, anayeumiza moyo wake ni yeye, anayekosa furaha ya maisha ya ndoa ni yeye. Huwezi kumwambia mtu akae, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu furaha anajipa mwenyewe.
Vumilia.
Navumilia kitu gani ili nipate nini? Maana hilo ndo swali pia la kujiuliza.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.